Mtazamaji wa Kisima cha Uzima Online TV, kama ambavyo unajua tamasha hili la Simba Day linawakusanyisha watu kutoka katika maeneo mbalimbali, na hapa nipo na mlezi wa matawi yote pale Ruangwa. Ninaye hapa ajitambulishe kwa ufupi. Majina yako ni nani?
Jina langu mimi naitwa Abdalla Mwenye Mkuu, mlezi wa matawi ya Simba Ruangwa yote, mimi ndo bosi wao.
Ruangwa hiyo inapatikana wapi? Watu wapate kujua.
Ruangwa inapatikana mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi.
Alipotoka Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim.
Sawa sawa. Au mmetoka mbali sana kuja kufurahia kwenye tamasha hili. Unadhani tamasha lina maana gani sana kwa wanachama wa Simba kutoka Ruangwa mpaka linawaleta mahali hapa?
Bwana, ili kwanza tamasha ifahamike, sio tamasha la Kitanzania. Hili ni tamasha la kitaifa. Kwa hiyo linaleta maana kubwa. Kwa hiyo leo taifa litalazimika kusimama shughuli za kitaifa kuangalia wana Simba leo wanaleta kitu gani.
Sawa sawa. Neno moja kwa wana Ruangwa ambao umewaacha kule, ambao ni mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa timu nyingine. Unawaambia neno gani utapoelekea kwenye tamasha hili siku ya leo?
Kwanza kabla hilo neno niwape maagizo ambayo wana Ruangwa wameniambia. Wanatakiwa Watanzania na wasio Watanzania wafahamu leo tamasha hili ukubwa wake ni tofauti na matamasha yaliyopita. Leo tamasha hili limebeba slogan kubwa tatu. Kwanza kuna surprise ambayo ni kiu ya wanasimba kuiona surprise hiyo haijawahi kutokea. Ni kiu moja ambayo leo itaenda kuoneshwa pale na watafurahi. Lakini ya pili ni kuja na ile slogan ya ubaya ubwela season 2. Ya tatu ni kurudi kwamba leo tunaanza sisi, tunamaliza kuusimika ule uwanja. Tukimaliza kesho kutwa wanakuja ndugu zetu, tarehe 16 tunaenda kuwapatia vichwa vyao ambavyo wanavitaka. Haya ndo maagizo kutoka kwa wanaruangwa na kuelekea katika ubingwa moja.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba mwaka huu wategemee nini?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba mwaka huu wasitegemee chochote zaidi ya kuvuna ubingwa na makombe yote na kurudisha heshima, na tunaenda kucheza nusu fainali klabu bingwa. Si haki yetu kumfunga Yanga. Yanga tunamfunga tarehe 16.
Sawa sawa.
Wameshakata upepo. Upepo umekata.
Wameisha.
Wewe mwenyewe umeona Jeruti kitu alichokifanya. Ile jezi ukivaa ukimwagia maji yanateleza. Hujawahi kupata jezi zao zimekaa madukani. Leo watu wananunua jezi za Simba wanapeleka kwenye maduka yao wanapata lao kuuza. Hiyo ndo kazi ya Jeruti, ubaya ubwela season 2 msimu huu.